Hawa sio Azam. Hawa ndio tuharibia mechi. Nakwambia mimi kama mzee, mimi mzee Kadege. Mechi wanakaribia hawa. Hawa ndio wameshinda, Azam hajashinda. Azam hana uwezo kwa karibu na Yanga.
Leo
Sawa, lakini hawa ndio wameshirikiana na Azam mpaka hivi napata si draw. Sawa bwana. Wanatufanyia mambo kibao, wameanzia Zanzibar kule. Wanatuharibia mechi. Wanatuharibia mechi. Sisi hao wanashangilia makombe wao. Na nyinyi hata mcheze ndio kopo, amchukui kombe. Na kwa pia mama yangu mzazi baba mimi nife. Mpaka 2050 hawachukui kombe hawa, Simba hawachukui kombe. Nakwambia mimi mpaka 2050 hawachukui kombe.
Matokeo yamekupa jazba sana mzee wangu.
Sana nakwambia hivi, kuanzia leo nimeshagundua baba yetu. Wote utaona katika chotokea, watu walikuwa wanashirikiana na sisi tumeshagundua. Tutaweka kikao wazee wote, ikiwepo na mimi mzee Kadege. Tutaweka kikao, kitu tutachokifanya sio tashangilia, ndio tajuta hao.
Mtafanya nini? Mtafanya nini?
Watajua wale walioshirika, watakashiriki kutuloga sisi, watakashiriki kutuloga sisi.
Mtafanya nini?
Wote watafunga mfungo wa pipi na wote watakufa, nakwambia.
Wote wataumbuka.
Wote wataumbuka. Na utaona wote watatembea uchi hapa, wengine watakufa, wanakufa mgeko kwa boda boda, huyu anagongwa na gari, huyu anagongwa na ndege, huyu anagongwa kwenye maji, huyu anakufa kwenye maji, huyu anakufa, watakwisha.
Malize.
Wewe kutuzingua sisi hapa.
Yaani kazi wanati hapa.
Sisi tutakuwa sisi na Azam. Azam wako piga kwa tano hapa. Azam wako piga kwa tano.
Kwa nini unasema ameshirikiana? Mbona unasema ameshirikiana?
Wameshirikiana, mimi nimewaona, mimi mzee nimekwambia. Nimewaona.
Ona wapi?
Nimewaona tangu jana usiku, mimi nimelala hapa. Na sio mimi tumelala hapa saa 62, sio wazee tumelala hapa. Nikawaona hawa wanashirikiana, Azam wana uwezo.
Mmelala mlikuwa mnafanya nini? Mmelala hapa mlikuwa mnafanya nini?
Tunalia uwanja si wazee. Uwanja wetu wazee ndio nchi yetu. Nchi ya nani? Nchi nimeona amekuja Azam na hawa wa Simba wamechanganyika wakafahamu mambo ajabu ajabu hapa. Pichi wameharibu.
Mambo gani?
Unaona Yanga amecheza chini ya kiwango kwa ajili yao hawa. Na Yanga kila anapoenda kufunga offside wameteza mpaka marefa. Marefa nao sasa hivi wako upande huo wanatumiza.